Ziara yangu hii ni katika kukagua uwekezaji. Sisi kwenye ofisi yetu ya Rais Mipango na Uwekezaji pamoja na kituo chetu cha uwekezaji tuna kazi kubwa tatu. Kwanza ni kuhakikisha kwamba nchi inaweka mazingira mazuri ya kuvutia wawekezaji waingie nchini. Wakisha kuja hapa nchini wakivutiwa, tuwawezeshe wawekeze. Lakini la tatu, kuhakikisha kwamba uwekezaji umefanyika. Na naweza kuongeza la nne, kwamba uwekezaji ukishafanyika unaendelea vizuri. Kwa hivyo tumetangaza maeneo mbalimbali ya uwekezaji. Tulimpata mwekezaji huyu kutoka China, kampuni yao inaitwa Sapphire kama ambavyo mmeiona. Wameweza kuwekeza hapa. Ni kiwanda kikubwa hiki ambacho wanakijenga ambacho kitakuwa kinazalisha glass mbalimbali, na kitakuwa ni kiwanda kikubwa cha nne katika ukanda wa Afrika. Cha kwanza kipo Afrika Kusini, kuna viwanda viwili Nigeria, na cha nne kitakuwa hiki. Ni kiwanda kikubwa kwa maana ya kwanza eneo, unaona hapa ni ekari, tupo katika eneo la ekari 100. Lakini pili, uwekezaji wake ni mkubwa, ni dola milioni 311. Tunazungumzia takriban shilingi za Kitanzania bilioni 750. Kwa hivyo ni uwekezaji mkubwa. Na sisi kama nchi kwenye uwekezaji tunatafuta nini? Moja, tunatafuta kuvutia mitaji mikubwa. Kama unavyoona mtaji ni mkubwa, dola bilioni, shilingi za Kitanzania bilioni 750. Pili, tunavutia teknolojia. Teknolojia hii sisi hatunayo, na hapa Afrika ni nchi ambazo zinazo ni South Africa na Nigeria. Kwa hii ni kubwa sana. Kwa hiyo la tatu, tunataka tuongeze mauzo ya bidhaa nje ya nchi. Kwa hivyo unavyoona hapa, sisi Tanzania kuanzia Septemba mwaka huu ataanza uzalishaji, tutakuwa ni nchi mojawapo katika Afrika ambayo itakuwa inauza glasi nje ya nchi, vioo. Kwa hilo ni jambo kubwa. La nne ambacho tunaangalia sisi, tunataka watu wetu wapate kazi. Kiwanda hiki kitazalisha ajira za moja kwa moja 1600 na ajira ambazo sio za moja kwa moja 6000. Kwa maana ya, kwa sababu uzuri wa hawa ni kwamba hata rasilimali ambazo wanatumia kuzalisha hapa, kwa maana ya raw materials, zote zinatoka Tanzania. Kwa hivyo kuna watu ambao watapata kazi kwa kupitia kuleta rasilimali ambazo zinatumika kwa ajili ya kuzalisha vioo hapa. Lakini watu ambao watategemea kiwanda hiki kuishi watakuwa ni wengi sana. Kwa hiyo tunazungumzia zaidi ya ajira 7,000 tunaenda kuchangia kwenye uchumi wa nchi hii. Kwa hivyo malengo yote manne ya uwekezaji yanakamilika, kwa maana ya kuvutia mitaji mikubwa tunauona, kwa maana ya kuvutia teknolojia tunaiona, kwa maana ya kuongeza mauzo ya bidhaa nje ya Tanzania tunaona, lakini kwa maana ya kuvutia kutengeneza ajira tunaona kabisa kama tunataka kutengeneza ajira takriban 7,000. Na hiyo wameanza kujenga kiwanda hiki Julai mwaka jana 2022, na tunatarajia waanze uzalishaji kuanzia Septemba mwaka huu mwaka 2023. Yote hii ni kwa sababu ya sera nzuri ambazo Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan anaziweka kwenye uwekezaji. Kwa hivyo Watanzania ambao pengine walikuwa wana wasiwasi tunapozungumzia uwekezaji pengine ni hewa, waandishi wa habari mkija kwenye kiwanda kama hiki mnapata uhalisia, mwambie Watanzania kwamba uwekezaji huu ni jambo kweli ambalo linatokea. Pale tunapozungumzia kwamba uchumi wa viwanda, watu wanaweza kadhani ni hewa hewa, lakini uchumi wa viwanda ni wa kweli. Unaona kiwanda kikubwa kama tumekiona. Lakini kabla ya hapa tumetoka kwenye kiwanda kingine cha kuzalisha gypsum ambacho kinazalishwa na kampuni ya Kinaf kutoka Ujerumani. Wale wamekopa tangu mwaka 2015. Na nilikwenda pale, moja ya kazi ambayo tunaifanya ni kuwaunga mkono kwenye swala zima la kupanua. Ndio kazi mojawapo ya uwekezaji, kwamba pale ambapo mwekeza tungetaka kuona uwekezaji unafanya nini, unapanuka. Wale wanakwenda kile kiwanda ambacho umekiona, wanakwenda kuongeza mara tatu ya kile ambacho kipo, na safari wanakwenda kufocus zaidi kwenye kuuza nje ya nchi. Kwa hivyo ile ajenda yetu ya kuongeza mauzo nje ya nchi inaendelea, na kile kiwanda ni zaidi ya shilingi bilioni 250 walichokiwekeza pale. Kwa hivyo ninayo furaha kubwa kwamba ajenda ya Mheshimiwa Rais ya kuvutia uwekezaji inafanikiwa.
Ajenda ya Mheshimiwa Rais ya kuhakikisha kwamba tunazalisha ajira kupitia viwanda hivi inafanikiwa. Ajenda ya Mheshimiwa Rais ya kuvutia mitaji inakwenda vizuri. Lakini nne, ajenda ya Mheshimiwa Rais ya kuongeza mauzo nje ya nchi inafanikiwa sana.